Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Okay, e bwana, tupende kabisa kutoa shukurani kwa msanii Diamond Platnumz kwa hili analoendelea kulifanya, lakini pia haya anayoendelea kuyaonesha katika mziki wa Bongo Flava. E bwana, Diamond Platnumz amekuwa msanii miongoni mwa wasanii ambao wanatumotivate, lakini pia anawamotivate wasanii katika mziki wa Bongo Flava kutokana na kile anachokifanya, lakini pia kile anachokifanya kwa wasanii wenzake. Amekuwa mstari wa mbele katika kusupport vipaji, lakini pia amekuwa akiamini katika mfumo wa mabadiliko ya muziki wa Bongo Flava. E bwana, jana tumeweza kushuhudia katika uzinduzi wa album ya msanii Marioo Totobadi ambayo inaenda kwa jina la The Kid You Know, ambapo mastaa mbalimbali, celebrities mbalimbali, watu maarufu mbalimbali waliweza kuhudhuria hafla hiyo, lakini pia mambo mbalimbali yaliweza kutokea na matukio mbalimbali yaliweza kujitokeza, lakini miongoni mwa tukio ambalo liliweza kuwa surprise na watu wengi waliweza kuwa surprised na hawakutegemea ni kuhusiana na issue hii ya Diamond Platnumz aliyoweza kumfanyia msanii Marioo. Diamond Platnumz ambaye hivi majuzi aliweza kunukuliwa kwamba alihitaji kumsign katika record label yake ya WCB msanii Marioo, lakini Marioo ama makubaliano hayakwenda sawa. Watu wengi wakawa wamepinga kauli hii ya Diamond Platnumz na watu wengi wakahisi kwamba Diamond Platnumz anatafuta upepo kupitia Marioo, lakini pia Diamond Platnumz anajaribu kumdidimiza ama kumgandamiza Marioo, na wengi wakasema kwamba huenda Diamond Platnumz pamoja na Marioo hawana kabisa mahusiano mazuri. Sasa Diamond Platnumz jana ameweza kuwa prove wrong watu wote waliokuwa wakiamini hivyo, na Diamond Platnumz ameweza kumzawadia Marioo zawadi ya gari ambalo gari hilo lina thamani kubwa kweli, na kwa msanii hapa Tanzania anayemiliki gari la aina hiyo ni Diamond Platnumz yeye peke yake, na ameweza kumzawadia aina ya gari aina ya Cadillac Mobile Office 1 ambalo linagharimu pesa kweli kweli nyingi za Kitanzania, takribani inafika milioni 400. Watu wengi wameweza kujiuliza kwa nini Diamond Platnumz ameweza kumzawadia msanii Marioo gari hili, ama kuna project inakuja mbele ama kuna nini? Na wachambuzi wengi wameweza kwenda mbali wakasema kwamba huenda ikawa ni ushawishi wa Diamond Platnumz kutaka kumsogeza Marioo katika record label yake. Lakini kupitia ukurasa wa Instagram msanii Diamond Platnumz ameweza kukanusha na aweza kuposti picha ya Marioo pamoja na gari hilo ambalo ameweza kumzawadia Marioo na kuandika caption nzito inayohusiana na Marioo, na huku akisema kwa kumnukuu akisema kwamba anaamini katika kipaji cha msanii Marioo, lakini pia amekuwa akifurahishwa sana na jitihada ambazo amekuwa akizionyesha msanii Marioo katika mziki wa Bongo Flava. Lakini pia ameahidi kwa wasanii wote ama msanii yoyote atakayekuwa anaonesha jitihada na anaonesha kuhitaji msaada, hakika kweli mkono mtupu haulambwi. Luka katika upande wa comment section uweze kutuachia maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe. Asante sana.